Kwa muda wa miaka 2 sasa, vijana wanane kutoka eneo la Ainamoi, kaunti ya Baringo, wamewashangaza wengi kwa kujihusisha na biashara ya kupiga mbizi katika mto Kerio ambao kina chake kinakisiwa kuwa zaidi ya futi 70 chini ya ardhi. Vijana hao walio chini ya miaka 17 wameufanya ujuzi huo kuwa kitega uchumi kwa kuvutia watalii na kupata pato la siku ili kujikimu kimaisha. Hata hivyo, vijana hao wameonekana kuwa na ubabe wa kupiga mbizi kiasi kikubwa cha maji hayo ambayo mara nyingi huwa makazi ya mamba. Kamche Menza na taarifa kamili.
Ni mto tu wa kawaida, mto uliozungukwa na miamba, na wengi huogopa kupitia karibu na ukingo wa miamba hii. Lakini baadhi ya wenyeji hapa wameuona kuwa kitega uchumi. Hivyo basi pembezoni mwake utakikuta kibao hiki, na kando yake wakiwa wamesimama vijana hawa. Ni nyuso hizi changa ndizo zitakazokaribisha katika eneo hili la kihistoria, tayari kuendesha biashara yao ya kupiga mbizi. Watalii wanapowasili basi vijana hawa hujiandaa mmoja baada ya mwingine na kuzivua nguo zao na kisha kujirusha kutoka juu ya mwamba huu kupiga mbizi mmoja baada ya mwingine. Kwa dakika chache wao hupotea machoni, huku walioko wakingojea kwa hamu kuona iwapo wamefaulu bila tatizo lolote. Na baada ya muda huonekana wakijitokeza hatua mbali na pale walipoingia ndani ya maji, na kuwaacha wengi waliofika kutazama wakitabasamu, wengine kwa furaha na wengine kwa mshangao.
Tulianza zamani, najua tulianza zamani tukiwa wadogo sasa. Sasa tunaanza kuswim. Kwanza sasa kujua kuswim. Baada ya kuswim sasa tunaanza kupanda mama kidogo kidogo, una dive, una dive pole pole. Hivyo.
Japo mto huu umetajwa kuwa na mamba, kwao sio hoja.
Crocodiles ni waoga. Si ndio? Lakini ni waoga tu, unajua ukikonga maji hivyo wanakimbia huko chini.
Chris Mangoli, mmoja wa watalii, anakumbuka mara ya kwanza alipotembelea eneo hili takriban miaka 20 iliyopita, lakini leo mambo yalikuwa tofauti alipozuru tena eneo hili.
Ile ambayo nimeona ni ya kufurahisha, especially from these young kids. They have very good talents and ukiangalia ni kama they are original talents which need to be nurtured.
Na biashara inapokuwa nzuri basi hupata kiasi cha shilingi 1000 kwa siku kila mmoja wao, japo mara kwa mara hujipatia shilingi 800. Vile vile ujuzi huu umeweza kuyaokoa maisha ya watu ambao kwa bahati mbaya waliteleza na kuingia ndani ya mto huu.
Sababu tumesave watu wawili wenye kuna mmoja aliteleza huko. Sasa tukamsaidia haraka haraka sana. Na mwingine akateleza hapo tena. Tukamsaidia. Lakini sana sana ndio wanatelezanga.
Hata hivyo, wanadai kuwa changamoto zipo, kwani wengi wao hawana nguo maalum za kupiga mbizi, na kiasi cha fedha wanachokikusanya mara kwa mara hutumia kujikimu mahitaji yao ya shule. Kamche Menza, KTN, kutoka kaunti ya Baringo.